Welcome, viewers, to yet another exciting, extraordinary, extra, extra, extra spicy show ever be on your TV. This is Jeff Joy Nembe on the stool. And today's guest, yes, I said it, he needs, yes, introduction. He has been on TV and you've heard him and you've heard about him on the radios. He's the one guy who placed his hand in the crocodile's mouth. He's the one guy who did the one thing nobody has ever dared to do. That's to whip, whip, and I repeat, whip Prime Minister.
Amewekelea fimbo kwa mgongo yangu. Sasa wakati mimi nageuka namna hii, napata ni mwenda wazimu amevaa suruali. Wakati ananunua tena namna hii, anaweka kwa gavana fimbo chapa.
He's none other than Mzee toka Kwale. Karibu.
Asante sana Joy Ng'ombe.
Is Joy Nembe.
Asante sana Joy Ng'ombe.
Habari ya nyumbani?
Kwale kuko sawa tu, mijeledi ndio mingi.
Oh, yeah, you have lot of six?
Mijeledi ndio mingi Kwale. Ndio.
Oh my, can you believe this guy?
Ndio.
Can't make this stuff up. So, tell us, how have you been?
Sasa wasema nini? Ukiendelea kuongea na hiyo lugha yako ya mama hiyo ya Kimombo, utakuwa chezea mbuzi ngitaa hapa, mbuzi wachezea santuri.
Yes.
Siku zikizi sikuelewi, ongea kwa lugha ya taifa mwanangu. Ah.
Oh, okay, Baba. Okay, man. Well, so tell us, kwa nini uli the premier?
Nini?
Well, can't make this stuff up. It's hard talking to this guy, man. Telling you, I'm here, but I'm not here. Scared, my brother. Nikuulize mzee,
Uliza.
kwa nini uli mheshimiwa?
Kwanza kabisa nikueleze Jeff.
Yes.
Ndugu yangu Kambi alisema yeye ni dume.
Yes. Your brother?
Yeah.
Yes.
Yeye alikuja akanafanya nini? Akachapa mbunge.
So he bet the MP.
Ndio.
Yes.
Baada ya kuchapa mjumbe akaja nyumbani.
Yes.
Akasema mimi ndiye ndume, mngejua vile nimefanya.
Yes.
Kaambia nawe ngoja.
Uh-huh.
Utajua ndume ya mandume ni nani?
So sasa ukawa gume.
Ila si mjomba. Ndume.
Yes.
Kwani ulisomea wapi wewe Jeff?
Yeah, yes, gume.
Ulisomea wapi?
Yeah, yes.
Ndume waibisha Kiswahili.
Uh-huh.
Weka yale maneno kwa tamthilia, ngeli, zote vitendawili, methali zote weka pamoja alafu utaelewa Kiswahili wewe.
Uh-huh. Uh-huh. Okay, Baba.
Ndio.
Yes. So it was you yourself?
Ni mimi. Kwanza kabisa.
Yes.
Ni mimi. Ni myself.
Yeah, so yourself, and then you double tapped? I liked it?
Alilike.
Oh my, the tweets are trickling in.
Ndio.
What are you doing right now? Unafanya nini?
Siku hizi kwanza nimeingia kwa biashara.
Yes. Yes.
Siku hizi singoji mbunge aje anipe pesa yake, sijui prime minister anipe pesa yake.
Uh-huh.
Siku hizi mimi nimeiona mkono wa Bwana.
Uh-huh.
Ameninemeshea neema kubwa kubwa, ndogo ndogo, zote.
Yeah, yes. Oh my, the tweets are trickling. Oh my, you can't make this stuff up. Okay. Just came. So, Fimbo, what are these?
Nini ni wauliza nini?
Yeah, the TBT.
TBT.
What was that?
TBT yamaanisha kutoboka tobotobo.
You can make this stuff up, my. Oh my, oh my.
Kumaanisha wale walinzi wa mheshimiwa walitoboka.
Yes. Yes. What we did the tobacco?
Nilipitia katikati yao, hawakuniona.
Yes.
Nikapenya, nikapenya, wakatoboka, wakatoboka, wakatoboka. Mwisho nikafanya nini? Double tap.
Double tap.
Ndio.
So what are this? What are this?
Hicho viboko yaitwa mijeledi.
Yes. Uh-huh.
Sawa?
Yes.
Weka hiyo mjeledi kando.
Yes.
Ona huu mjeledi hapa.
Uh-huh.
Huu hapa.
Yes.
Huu unamwekea Uhuru Kenyatta. Nikueleze bei.
Yes.
Bei yake shilingi 200,000.
Oh my.
Alafu hii sasa hii ni ya wajumbe hawa MCA.
Yes. Yes.
Ona hii hapa.
Yes.
Hii ni ya MCA.
MCA? Uh-huh.
Unajua ni pesa ngapi?
Yes, tell us.
Shilingi elfu ngapi?
5,000.
3,000.
Oh, 3,000.
Ndio.
Yes.
Umeona hii hapa?
Uh-huh.
Hii hapa ni ya Putin.
Vladimir.
Nani?
Vladimir.
Hiyo simjui mimi, najua Putin.
Uh-huh.
Hii ni ya Putin.
Yes.
Hii kununua inanunua na madola.
Yes.
Hii ni ya madola.
Uh-huh.
Dola 20 na ngapi?
23.
23, waelewa? Hii ni dola 23.
Yes. Yeah.
Alafu hii sasa hii Hii ni nyongeza.
Yes. Yeah, discount.
Nini hiyo?
Yeah, discount.
Ni
Oh my. Do you believe this guy? I'm here, but I'm not here. Man, I'm scared.
unaona? Hiyo ni discount sasa hiyo sema.
Yes.
Alafu sasa hii bei haigusiki mwanangu.
Yes. Uh-huh.
Hiki ni kiboko ambacho kimeingia kwa vitabu vya rekodi.
Yeah, yes.
Kiboko kimeingia kwa rekodi, kimevunja rekodi, kimeenda mbali kuniliko hiki.
So this is special?
Hiki kinusa.
Yes. Yeah, you have smell it?
Hiyo si jasho.
Yeah, what is it?
Hayo ni marashi ya baba.
This is the one.
Unajua nini?
Oh my. Can't make this stuff up. Yes.
Hii sasa hii. Wataka kusikia uzito wake usikie. Hiki kiboko si ya China.
No, no, no. It's not for, oh my, oh my.
Si ya China hii. Wasikiaje? Si ya China.
Oh my, I can't believe this guy.
Eh.
This is not for China.
Ni hizi ya China.
You can't make this stuff up. This place is on fire.
Jefu, ndio ujue kiboko si cha China.
This place is on fire. This.
Kwanza acha nikudabotabu.
Hey, hey, hey. Oh my, hey, hey.
Mwanangu, njoo, waenda wapi? Wapeleka ubishi wapi? Rudisha ubishi hapa, rudisha ubishi hapa. Waenda wapi wewe? Eh? Sawa basi. Pia mimi narudi kwetu Kwale. Narudi kwetu Kwale mie Mwazombe. Narudi kwetu Kwale.
Wakenya musilale, bado mapambano.
Hawa watu wametuchukua kama maji.
Hii safari yetu ya Kajiado, signature referendum lazima patikane.
Hawa watu wametuchukua kama maji ya kuosha viazi for quite a long period, lakini hii maneno hatuwezi.
Kama tulipata signature milioni 2 Ugunja, sasa hii ni ziara, lazima tupate signature 8,000.
Eh? Mimi lazima tuwazingue sana, lakini mimi ni kwanza ndio? Ama nichanue nywele?
Unajua wewe Kalonzo, tunangoja kura za Ukambani kwa sababu tumeenda Northeastern tumechukua, tumeenda Ugunja tumechukua, sasa tunangoja za Northeastern.
Lazima tuchanue nywele kidogo, eh? Eh? Warembo kama hao lazima wachukue wakiniona hivi nikiwa handsome hivi.
Habari ya madam, kura ya referendum hapa.
Huku kuna vumbi sana. Wacha ni brush viatu yangu kidogo ndio tukienda tukichukua signature zetu.
Na wewe Kalonzo unapenda kuwa msafi.
Usafi lazima, usafi nayo. Unajua sura yangu haina pimples lakini ina dimples.
Habari ya ndugu. Najua wewe unatoka Kajiado, unajua msiki ya hii mapambano mapambano.
Mimi sijui, mimi nauza.
Hujawahi sikia msiki ya mapambano mapambano mapambano?
Mimi sijai.
Hujaisikia?
Mimi sijai sikia, nauza tu.
Hujaisikia? Kajua kwanza, hebu tupatie chorus kwanza, tuangushie chorus kwanza.
Wacha nikuangusie kurasi yake.
Mnatubeba aje?
Sisi tuko katika harakati ya kutafuta kura ya referendum. Usikia hiyo?
Yes, watu watajua.
Wacha tuimbe pamoja ndiye apate kuelewa injili ya Bwana, si ndio?
Ndio.
Wakenya musilale, lale lale, Wakenya musilale, bado mapambano, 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 mapambano.
Hebu sign hapa.
Wekelea kidole yako hapa.
Watajuaje tuko serious? Watu hawezi kutudharau dharau hivi. Lazima mjue tuko kazi.
Haya, andika hapo kitambulisho yako, nasema you comply with code. Andika hapa.
Mimi sijai pata kitambulisho.
Hujawahi pata kitambulisho, basi si wewe ni mtu ya code. Najua wewe ni mtu ya Kajiado, weka mkono yako hapa.
Mimi ni mtu wa Kajiado.
Kila kitu yako kila kitu yako yote ya maisha itaenda sambamba. Sign hapa hivi.
Kila kitu yako itaenda sambamba. Andika tu mkono yako hapa. Wekelea hapo.
Tunahitaji signature. Wacha nikushikie hii. Tunahitaji signature yako.
Wekelea signature hapo. Wekelea hapo.
Kajua watajuaje tuko serious?
Haya, haya, mambo yako sasa itaenda sambamba, sawa? Usilale, bado mapambano, mapambano, mapambano. Tumeamua tutafute kura door to door.
Tutembee hapa.
Sasa tuweke mkono hapa, kura ya referendum.
Kiguna njia.
Weka mkono yako hapa ya milioni 1.
Kiguna njia.
Andika tu hapa umesema hivyo. Hakuna kitu umesema, lakini andika tu.
Andika signature.
Andika tu signature.
Wacha nikubebe hii.
Tuna haya basi, weka signature yako.
Na huko nando nzuri sana.
Bas, haya, haya, asanti.
Nzuri sana, eh?
Hiyo ni signature ya referendum. Sasa Kalonzo, hapo tuko na ngapi? Hebu hesabu hizo kura sasa zimefika ngapi?
Lazima watu wakuwe randa.
Imefika ngapi hiyo?
Hesabu iko tu sawa. Hesabu hii.
200 sasa.
Hesabu inanizingua yangu yote.
Sasa ni 200.
Hii ni ruabe.
Twende.
Ya referendum.
Ya referendum.
Mimi ni handsome, sio? Si unaona sura yangu nina
Wewe ni mwanza, nimekwambia.
Niko poa, sio?
Uko sawa, uko sawa.
Huku kuna vumbi sana. Hebu kwanza wacha nipanguze hizi viatu zangu naona.
Hata lazima hii ukue sawa, uweke iwe sawa.
I'm always smart, I'm charismatic.
Kalonzo, wewe umekuwa msafi. Oi.
Niko sawa, sio?
Sasa unakaa sawa.
Sawa, sio?
Kwa sababu wewe uko sawa namna hii, sasa tuende tutafute kura. Mimi nakwambia iko namna hii, mapambano, mapambano, mapambano.
Kwa ina pimples lakini ina dimples.
What's the problem?
Ai.
You may now kiss the bride.
Ai. Ai. Ju. Ai.
Be hygienically ready with toothpaste, or germs will surprise you. Our toothpaste is with you every step of the way.
We are on the lookout for great talent. Do you look or sound like any well-known political personality, public figure, or celebrity? Do you have a great sense of humor? Then Jameni could be the platform for you to showcase your talent. Email us on jameni@standardmedia.co.ke or SMS us on 22151 starting with the word Jameni for a chance to come in for an audition.
Oh my, oh my, you can't make this stuff up. Jameni returns in a moment. We are back. You better sit back. It's Jameni. Oh my.
Wacha tuweke mursik pale. Leo nimeingia ofisi mpya hapa. Huyu jamaa yangu amekuwa. Naam, jamaa anakuwa na picha mzuri sana. Wacha nione yangu sasa. Nafikiri sasa mimi ndio president. Inabidi yangu ikuwe around. Wale wa jamaa wametengeneza yangu pale River Road. Anyway, mimi sasa ndio president. Naona yako ikae hapo, yangu pale. Ya, salama. Ofisi mzuri nayo. Simu nayo imewekwa mkono wa kushoto. Na mimi nimezoea kulia. Hello. Hey, namna gani bwana? Siku mingi. Kwanza wewe niambie bwana, wewe ulipata wapi namba yangu bwana? Hiyo miaka mingi sana. Sasa leo mimi niko kama president. Umesema ambassador. Wewe nataka kazi ya ambassador? Ah, wewe wache hiyo bwana. Si unajua kwamba ambassadors wote wameteuliwa? Vile vile si unajua kwamba katiba mpya hainiruhusu kuteua watu kama ambassadors? Tuko pamoja? Ya. Asante. Hello. Oh, Aizo, rafiki yangu. Oh, nini tena bwana? Mimi nataka nikwambie safari hii tulia bwana. Si hata umeona serikali imekuwa yetu, mimi niko kwa kiti sahi. Sasa hiyo maneno mengine hiyo ya pesa majirani hiyo. Naona weka mbali bwana. Hata naweza kuweka ukue DP wangu. Hiyo iko namna gani? Salimia watu hapo nyumbani bwana. Agiri metech bwana, metech bwana. Chami teje mara mingi. Ya gogoi bwana. Bwana unye naye amewatisha sana wazungu pale Hague. Wacha niangalie diary nione vile kazi inaenda. Salale. Hii assignment yote kweli nitaweza? Hii kazi bwana ngumu sana. Wacha niangalie. Wacha niingie kwa Facebook. Ni chat na jamaa nieleze vile anafanya kazi. Hii machine naye bwana iko na password. Kumbe ningekuja na yangu. Wacha nijaribu hii password. Ocampo Bensouda Ah bana, kwani ameweka gani bana? ICC haikuji bwana. Naona ningepiga simu niletewe yangu. Hello bwana Kiptarus. Yamune bwana. Kama inyon nguni konyo ofisi. Ibwon laptop nenyu. Akiteste mursik bwana. Harakisha. Yeah. Hello. Umesema delegation? Okay, wanatoka wapi bwana? Oh, Tinderet. Na wako wangapi? Ah, hawa ni wengi bwana. Eleza hawa ya kwamba safari hii sio wakati ule ambapo wanaingia tu. Hapa ni ofisi ya president bwana. Ambia wabook appointment na wakuje wakati mwingine. Salimia watu ya Tinderet sana. Paolo hapo nandi bwana. Yeah. Alafu utapigia bwana Unye ueleze ya kwamba anipe yule mwanajeshi wake anakaa pale nyuma, kwa sababu mimi nikienda kwa pale kwa public, wewe nafikiri nani atasimama nyuma yangu bwana? Ha? Alafu vile vile uambie bwana Unye ya kwamba wakati aliondoka yule jamaa wa vitendawili alipanda ndege akaenda pale Marekani. Ha? Mimi naona jamaa aliogopa kukaa kwa jamu wakati mimi nakuja na magari kutoka Karen mpaka town bwana. Na vile vile nasikia anataka kuteua bwana Stevo kuwa the acting former prime minister. Ha? Haya, sawa sawa bwana.
Na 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 diva is a female version of a hustler, of a hustler, of a hustler. Na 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 diva. I told you give me a minute and I'll be right back. 50 million round the world and they said that I could.
Mayai ni how much? Si 10? Awe tengeneze kwa 10. Sawa, chapa moja basi. Ajaribu kuharakisha. Ujue kama si tamu silipi. Chapa nino. Wacha nibebe hii hapa, sawa? Check hizo boots tu aki.
Yes, go smart customer. Karibu, karibu, karibu.
Wow. Hii namba ngapi?
This is number 8. It's of your size, eh.
Namba 8. I think inavanga namba 8.
Ni namba yako hii. Unaweza jaribu.
Haya, acha nijishikilie.
Sawa.
Unauza pesa ngapi?
Nitakufanyia tu 2500.
Ati? Hii kiatu ni 12.
2500. Si 12, 25.
Okay, wewe ukiangalia, wacha nikuulize 25. Ukiangalia hii kiatu na hii nimevaa ni gani kali?
Hata yangu ni kali pia.
Achana na yako.
Customer, si umeona ikiwa mzuri customer.
Yangu ni gani? Yangu na yako ni gani kali?
Okay, customer, umeona ikiwa mzuri utaikujia, si ndio?
Eh. Ati namba ngapi?
Ni kumaanisha ni mzuri. Ni namba 8.
Namba 8.
Ni namba yako.
Hata navanga namba 5, shika.
Hata haiwezi.
Unaniuzia 75 ama uniuzi?
Customer, 75 haiwezi kusema ukweli.
Tutaongea. So unauzaje nguo?
Nguo nauzanga na 2500.
Zote?
Moja.
Moja. Gani hiyo moja?
Eh? Kama hii.
Hiyo sipendi, tafuta ingine. Tafuta ingine.
Na hii ni size yako, ni size 8.
Hata hiyo sipendi, tafuta ingine.
Eh?
Wow, hii ni kali.
Eh, hiyo ni kali sana.
Sasa tuongee bei ya hii basi. Tuongee bei ya hii.
Hii nauza.
Unajua mimi ndo nilifunza Vera Sidika kwa socialite. Kwa hivyo usijoke na mimi.
Si ndio?
Sawa, niko juu yake. Na nimekwambia nilikuwa nikupatie 4 so, nikakuongeza 100 juu niko na 6 so. 6 so, sikia, 6 so napanda nayo nini pikipiki 5 so. 50 bob. 50 bob natoa 3 bob. Unaelewa hiyo hesabu? Hata ushikanishe nisha kutupa, si ndio?
Anaelewa?
Eh, huwezi elewa. Wewe chukua 500.
Basi mwisho nitakufanyia na thao.
500, 500. Leta 5 5 so.
Nitakufanyia na thao. Mwisho.
Leta 500. Nitafutie change.
Kutoka hapa hadi town ni pesa ngapi? 300. Haya, teremsha. Kutoka hapa hadi tao 50 bob, lakini nakuwekea mafuta ya mbao na kunyonya kwa lori ikiwa kwa barabara. Nakuwekea hiyo ni 70 bob. Sawa, tao, twende. Na unipeleke pole pole.
MC, hii job ulipataje na venye nimetafuta makazi huku hivi sipati?
Eh. Ah, hii ni bahati.
Huu mwenye anaimbaga huku hivi.
Ah, fundi yako na birthday. Sasa leo ni vile amshikilia.
Napata hapa hivi na foreman wewe.
Ai, foreman ni mmoja wa wale walilipiwa na Sonko kwenda Hague.
Lakini wacha nikuulize aje. Hii job uligetaje? Ulijuaje kuifanya?
Mimi najua kazi mingi.
Uliweza
Wacha hii ya mawe. Mbao ni mimi nimetengeneza zile viti MCS wa Machakos walikuwa wanapigana nazo.
Yaani mnapata job na mwezi niambia?
Kazi gani?
Achangeni hizo hata nyinyi.
Kazi gani?
Ai.
Ai, hapa hakuna kazi yako. Mimi ni acting fundi. Huyu ni acting nini?
Shika, mimi ni potential.
Potential gani?
Shika CV.
Hakuna kama CV referee si nani? Anaitwa nani?
Wheelbarrow ama jembe.
Wheelbarrow.
Acheni hizo bana, nipatieni kazi.
Ama jembe. Huyu jamaa anaweza fanya kazi gani huyu?
Labda angoje umalize kuosha kujenga nyumba aoshe.
Acheni.
Aoshe.
Hao madingo buda nini?
Makarao.
Ah, wacha yenyewe mnakuwa na uoga. Yenyewe damu ya mkora ni ya mkora.
Ah, changa hizo wewe. Ah.
Wacha hata ni damu ya
Wacha kubeba ujinga wewe.
Hata sijapata kazi na ushaanza kunishtua.
mkora.
Nikiangukiwa na jiwe ungesema nini?
Hebu smailini hapa.
Na ngoja una record nini?
Ni nini unafanya hapa?
Ai, TV zinaenda digital, wanataka hii ni local content.
Wacha ujinga
Escape from jengo.
History ya digital ni nini kwanza?
Hamjashika historia ya digital. Si ni TV mnatolewa zenye mko nazo ziletwe zingine. Yaani TV zenye tunakuwa nazo ni 2D. Sasa wanataka kupe kila mtu 3D. 3D TV ni ile yenye una si kuwatch tu, unaweza interact na kenye una watch. So unaona kama una watching hivi program.
Kama kiwrestling.
Umewatch hivi wrestling alafu umeboeka. Hao wenye wana act wanaweza pause kuuliza, wewe unatubeba aje? Unaona hapa tuko kazi ya bure, hebu tu watch. Ama unataka nini?
Oh, nimekuget. Hii ni ile yenye unaweza kuwa unakatakata kitunguu kwa kitchen, eh? News anchor ndio anatoa machozi kwa TV.
Exactly, hizo ndio nini zenye zinakuja.
Hata nimefikiria kitu, unajua mimi hata sitakuwa napika nyama. Nitakuwa napika tu ugali na ngoja advert ya nyama nakula na hiyo nyama ya TV.
Hata sasa hujakuwa kupika nyama, unadoea hiyo ya bure.
Hata huko unapika nyama.
Ni mkebe sasa.
Mi unajua hata nini, hata Hague nilikuwa naonea kwake.
Sasa nitupe.
Oh, ah. Mi Prezo unajua amenistua sana. Unajua Prezo hakuenda na ndege yake ile Air Force.
Alienda na nini?
Ai, serious, alienda na public plane.
Ai.
Umoine Airline. Umoine.
Ndege kawaida.
Ndege ya msee wa kawaida nini?
Hiyo ndege nasikia mpaka ilikuwa na yellow line. Mpaka ilikuwa imetintiwa windows.
Wacha, unajua vile nilikuwa nasikia kama kuna kitu imesumbua Prezo huko ndani ni harufu ya njugu na miwa.
Na mayai.
Na
Kulikuwa na maoka huko ndani. Wanauza.
Na huko conductor copilot, sijui anaitwa copilot.
Co-pilot.
Ushinda kumwambia hiyo sasa usipatiliane hapo nyuma watu.
My peace wana sing, wana dance, mtu anafanya soma. Sasa niulize, ungekuwa naiba ngoma inspirational.
Hizo
Unaona nyimbo motivating kama wimbo kama mambo yabadilika, naona mambo yakibadilika.
kama badilika, naona mambo yakibadilika.
Sasa ni ngoma ina motivate.
Hiyo kwaya waliharibu.
Kwa nini?
Wacha ni washow kitu moja. Unajua nyinyi hamjui. Unaona hiyo ICC ya huko? Hiyo ndio saa KICC. KICC huko sasa ni ICC.
Oh, by the way, hiyo ICC ilinibamba sana.
Hiyo ni KICC sasa huko ndio maana rais alikuwa huko.
Ilinibamba sana. Uliona hiyo koti ya huko sika Kenya unakaanga tu hivi idle na ni wewe uko hapo kwa dock. Ah, hakuna kukaa hapo ngoje. Wanakupea ma earphones, wewe chapa tu ngoma zako.
Ai.
Tutakwambia time yako smart.
So ilikuwa njia ya Mugithi.
Ah, Prezo si mtu wa Mugithi.
Ah, wewe acha wewe. Prezo ni msee wa UB40 mbaya.
Mtu reggae.
Rege.
Mtu ma just one kiss and I go.
Oh.
Alafu Bensouda akafuata.
Bensouda nyuma yake na alafu Ocampo nyuma yake hivyo, alafu anaenda that's the end of the day.
End of the day.
I'll be on my way. Ah, hiyo ndio ilifanya alipotoka Hague, aliingia tu ndege akarudi there and then.
Na mliona airport venye alingotewa? Hata walikuwa wamemwekea kaka ngoma kwa watu wa Hague wasikia akishuka hivi. Walitudharau. Endelea na kazi.
Ah,
Hivi ndio
Wachake kujenga tu bed sita na tuziko. Jenga 3 bedroom.
enda na huko kwanza jenga TV.
Nini sasa unamuingilia hivi?
Wewe enda ujenge mwili. Enda ujenge mwili wewe.
We are on the lookout for great talent. Do you look or sound like any well-known political personality, public figure, or celebrity? Do you have a great sense of humor? Then Jameni could be the platform for you to showcase your talent. Email us on jameni@standardmedia.co.ke or SMS us on 22151 starting with the word Jameni for a chance to come in for an audition.